Wadau wa uzalishaji mbegu na wakulima nchini wameiomba serikali kutambua mchango wa mbegu za asili katika uzalishaji wa mazao. Mtaalamu wa uchumi kutoka Shule ya Kilimo na Biashara ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, Profesa Joseph Hela amesema hayo wakati wa mdahalo wa wakulima na uzalishaji wa mbegu kwa uhakika wa chakula na kueleza kuwa utafiti uliofanyika mwaka jana katika wilaya 8 nchini umebaini umuhimu wa kutumia mbegu za asili katika maeneo ya uzalishaji wa mazao mjini Morogoro. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Baadhi ya wadau wa uzalishaji mbegu na wakulima hapa nchini wanaungana na mtaalamu mmoja wa uchumi wa shule ya kilimo na biashara kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, Profesa Joseph Hela kuiomba serikali kuzitambua mbegu za asili kwa umuhimu wake katika uzalishaji wa mazao na chakula cha uhakika.
Serikali au Wizara ya Kilimo imekaa kisayansi zaidi kwamba hawezi kuzalisha au kupromoti mbegu ambazo hazijathibitishwa ubora wake. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kisayansi zaidi, na vile vile kuna mashirika mengine ya mbegu ambayo labda yanapiga kelele, lakini hasa ni kwamba wao kama wataalamu wanashindwa kusema kwamba hiyo mbegu haijathibitishwa na wanataka kitu kithibitishwe kiwe bora, lakini wanasahau kwamba asilimia 75 ya Watanzania wanaishi, wanazalisha, wanazaa na kuongezeka kwa kutumia hizo asilimia 75. Na ndio kilio chetu sasa hivi kwamba lazima kuwe na mtazamo tofauti, hata kama sio mtazamo wa kusema kwamba hii ni bora, lakini at least watoe utaalamu wa kuzichagua na kuzitunza hizo mbegu.
Quality declared seed imebanwa, inapozalishwa isisambazwe zaidi ya kata, lakini panapotokea ukame mkubwa, halmashauri zinaanza kwenda pale zikiomba sasa, mmezalisha kiasi gani ili ziweze kusambaza. Haioni kwamba inajikanyaga serikali kali pale kwenye kubana wigo wa usambazaji mbegu ile ya quality declared seed. Hilo ndio nilikuwa nataka niliweke wazi.
Kuna vitu vingi tunafikiri ni vya kisomi, kumbe ni vikwazo kwa wakulima ili wasiendelee. Nafikiri tufikie wakati sasa tubadilike, tuondoe hizo barriers au vikwazo vinavyozuia wakulima wasifikie kule wanakoenda. Moja wapo la mbegu. Mbegu zetu ni nzuri, zinafanya vizuri, lakini kwa sababu ya soko, kwa sababu ya sera zisizojali wakulima ndio zimetufikisha hapa tulipo.
Tulipokuwa tunazishindanisha zile mbegu, tukaona matokeo yake bado ni mazuri, na tunajua jinsi ya kuzipa sifa wakati ziko shambani. Kama tunajua jinsi ya kuzipa sifa wakati ziko shambani, tunakwenda kuzishindanisha na mbegu hizi za kisasa. Hazina ruzuku, zile zina ruzuku, lakini tumeona zinafanya vizuri. Je, Tanzania haioni kuwa uwe ni wakati mwafaka saa hizi kuzitambua hizo mbegu?
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.